Umesema kwamba mtoto ni wa Bob GM. Labda kiupande wako Frank akitaka kuleta mauzauza nini kusema kwamba aje alete fujo, labda unaweza kumwambiaje wewe?
Ajitulize.
Okay, na kwaje this Drama TV, mimi tag Kevo TZ Mr. Kote does my name. Subscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all our favorite update. Leo bana nipo na M'BYELE. Kabisa unaweza kuona bana vibe ni kubwa sana. Watu ni wengi sana ambao wanakuja hapa bana kuweza kushuhudia tukio hili hapa ambalo bwana M'BYELE anaweza kutoka leo. Tulijiuliza sana mtoto ni wa nani, lakini bado leo tumempata mtoto wetu. Na leo bana tupo na M'BYELE, tutakwenda kupiga naye story moja mbili tatu ili kuweza kujua nini ambacho kinaweza kujiri kuhusiana naye, au sio?
Fulani ambacho unaweza ukaiambia familia ya Frank Sio. Maana tulisikia kwamba kule walipiga shangwe na vigelegele, labda aligharamika vitu fulani. Kitu gani ambacho unaiambia familia ya Frank Sio?
Ndo alisema.
Yes, tumeona hivyo wamefanya vitu shamra shamra nini, na yeye akawa ameposti siku ya jana kwamba tukutanane RD, kuna tukio lake kwamba na mtoto alikuwa ameshampangilia jina la sijui nani Lamsi B, yes, kitu kama hicho.
Atakuwa alikuwa ameshaandaa ila vilikuwa vijafika.
Oh. Kwa hiyo tuseme alikuwa anajipendekeza.
Na sijasema hivyo.
Ukweli uko wapi basi? Weka wazi kidogo.
Ukweli kivipi wakati mshajua ukweli wote? Kuna wengine zaidi ya huo.
Kwa hiyo mpaka sasa na kuendelea tutegemee kwamba mtoto wa Bob GM na anaitwa kwa jina la Nyago man. Au sio? Asante sana.
Yeah.
Okay, niaje?
Poa.
Uko poa? Hongera kwanza kwa kupendeza.
Niko poa. Asante.
Au sio? Naona sura imewaka kabisa.
Aya, baadaye basi mimi nimechoka.
Inabidi tukuulize mambo moja, swali moja mbili tatu ni hivi, mtoto wetu anaendeleaje kwanza?
Kama swali yuko poa.
Yuko sawa? Jina lake ndo nani?
Yuko sawa. Nyago.
Nyago. Mbuzi la kibembe lenyewe. Au sio? Bana kwanza drip check ya leo bwana, baba amegharamia shilingi ngapi?
Ni hela nyingi tu, si unaona hata watu wenyewe.
Hela nyingi. Au sio? Watoto watembea. Labda kiupande wako bana, umejisikiaje kuweza kujifungua dume, toto la kiume lenyewe?
Nimejisikia vizuri sana.
Okay.
Maana nilikuwa namsubiri kwa hamu.
Kwa hamu sana. Bana huyu hapa ndo mtoto wa kwanza wa Sabrina na tumemfanyia bonge la sherehe tukio moja. Unajua familia ya Kirui waga tupoi waga tukae kinyonge. Hivi umejisikiaje na ile vibe ambalo tumekuandalia kwa siku ya leo?
Nimejisikia furaha sana.
Okay. Kabisa yani. Labda kiupande wako kulitaka kutokea kama vile shetani anataka kuingia kati migogoro nini kusema kwamba mtoto ni wa nani, mtoto ni wa nani, lakini tumeshampata mtoto wetu, au sio? Labda sasa kiupande wako hilo swala litabaki vipi kwako kulitengeneza kwa Frank sio pia kwa Bob GM?
Wala alichukui muda. Sio kwa Bob, labda kwa Frank.
Okay. Na pia tulisikia simu nyingi ziliita sana kusema kwamba Frank sio alikuwa anaulizia mtoto ni wa nani na wewe ukamwambia kwamba mtoto ni wake. Bob mtoto amefanana kama hivyo na umesema kwamba mtoto ni wa Bob GM. Labda kiupande wako Frank akitaka kuleta mauzauza nini kusema kwamba aje alete fujo, labda unaweza kumwambiaje wewe?
Ajitulize.
Ajitulize, au sio? Baba mtoto ameshapatikana. Au sio? Bana umewaka sana, hongera kwanza.
Asante.
Kabisa yani. Bana siku ya leo hapa ni moja kati ya siku ambayo bana tuseme ni Maya ama tuseme ni M'BYELE wetu ameweza kupatika kupata mtoto wa kiume ambaye wanamuita nani?
Nyago.
Wanamuita Nyago, buzi la kibembe. Bana ndo mtoto wake wa kiume na ni mtoto wa kwanza, si ndio? Hajawahi kuzaa.
Sijawahi.
Kabisa, hongera sana. Bana hii hapa ni Drama TV, mimi ni Tage Kevo TZD Mr. Contest, my name is subscribe, like, comment, share kupata updates zote upendazo. Ciao.
Hapa moja basi. Mwendo mmoja hapo. Na? Ndio hivi tumeshafika. Niko nawe sasa unatakaje? Eh? Eh, nda. Niko kusikia. Eh, abe. Unataka ongea naye?
Ai, jikaushe kwanza hapa. Nyumba ndo nenda zako. Meza. Tembea mtoto wetu, tembea vizuri usituaibishe. Wapi? Nachukua banani? Banani? Banataka nini?
Hakuna maandazi. Hakuna maandazi.